Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, karibu tena ndani ya channel yetu. Ninayo furaha kubwa sana siku ya leo kukukaribisha ndani ya kipindi hiki maalum. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Tunaye Mfalme Zumaridi. Naweza kusema the king is back. Karibu sana ndani ya studio Mfalme Zumaridi.
Nashukuru sana, ubarikiwe mtangazaji.
Leo ndo siku ambayo yuko huru kutoka gerezani kwa takribani mwaka mmoja. Unajisikiaje? Kwanza kabla ya yote, hongera sana kwa kushinda vita.
Asante, namshukuru Mungu kwa kweli mimi ni mzima wa afya njema, najisikia vizuri sana leo tena kutoka kuwa huru. Kwa kweli namshukuru Mungu sana jamani. Yaani sijui niseme nini mbele za Mungu. Sijui, yani sijui, yani sijui, kwanza sijielewi. Sijui niseme nini. Kwa kweli leo tarehe 18 nimeachiwa huru. Kwa najisikia vizuri, najisikia happy, najisikia vizuri sana na zaidi ya sana, ndugu mtangazaji.
Zaidi ya mwaka mmoja huko mbali na watoto wako, kondoo wako ambao walikuwa nje, ulikuwa unawaza nini wakati wote?
Kwanza kabisa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kusali tu, kuwaombea. Nilijua wanapitia katika magumu sana, mazito. Kwa maana ilikuwa ni ghafla, umeona, ilikuwa ni ghafla, nikachukuliwa ghafla kama jinsi Mungu mpango wako jinsi ulivyo. Kwa hiyo yani namshukuru Mungu hata kwa kuwatunza watoto wangu. Namshukuru sana Mungu. Kwa kweli yani ilinishtua kwanza. Nijifikiria nikajiuliza sasa hawa watu itakuwaje? Wamezoea baba, wamezoea kuniona, wamezoea naishi nao vizuri, nacheza nao, nacheka nao. Yani jinsi ambavyo nimewalea kiukweli, nimewalea vizuri sana watoto wangu wa kiroho. Mpaka hata wa kimwili tu. Kwa hiyo ni hivyo, yani ile ghafla jinsi kama jinsi ilivyotokea ghafla, kama kila mtu dunia nzima aliona. Kwa hiyo ilinichukulia kwanza wakati mgumu sana kuwawazia na kuwafikiria. Lakini kitu kikubwa ambacho ni tafakari na kukifanya kwa wakati ule ni kumsihi Mungu tu awashike. Niliona kwamba sasa sina ujanja, niko chini ya ulinzi, umeona, tayari kwa mikononi mwa askari, sina ujanja wote ule. Kwa hiyo nilichokifanya kipindi niko magereza, nilikuwa ni mtu wa kuomba sana. Nikamlilia Mungu kwa sala zote. Mungu awashike watoto wangu wa kiroho, Mungu awatetee, awaepushe na magonjwa, awaepushe na ajali, awape faraja kwa kipindi kizima ambacho mimi niko gerezani. Awape faraja, maana wanaamini kabisa kwamba Mfalme Zumaridi ndani yake ana Mungu wa kweli. Na niliamini kwamba hawatasambaa. Yaani kwa jinsi ambavyo nimewajenga, umeona, kwa habari ya mafundisho, kwa habari ya imani ya Mungu, jinsi ilivyopigwa vita, niliamini kwamba hawatasambaa, ila lazima tu kwamba kuna kitu fulani ambacho kiliwaingia kwa ghafla kwenye fahamu zao. Kwa hiyo nilimsihi sana Mungu apate kuwalinda, awasimamie, awatetee, awalinde wanapotembea, walalapo, amkapo. Japokuwa walikuwa katika kipindi kwa kweli ni kipindi kigumu sana sana, maana hata wakija mahakamani kule wanatamani kuniona lakini wanashindwa kuniona. Wakija magereza wanatamani wengine kuniona wanashindwa kuniona. Kwa hiyo walikuwa katika kipindi kigumu. Kwa mimi nilichokifanya kikubwa ni kuzama kwenye maombi tu, ndio msaada wangu mkubwa ambao nilibakiza pekee wa kuwaombea.
Amina baba. Tarehe 8 ya mwezi wa pili ndio siku ambayo ulifutiwa ile kesi ya usafirishaji. Ulijisikiaje? Ingawa wewe ni Mungu, ulitambua kwamba hicho kitu kinakuja, lakini ile rasmi unaambiwa kwamba umefutiwa ile kesi ambayo ilikuwa inakuweka mahabusu na tayari ulikuwa umebakiza siku chache za kuhitimisha ile hukumu ya mwaka mmoja ambapo ulitumikia mwezi mmoja na ile miezi 11 ilitolewa. Ile kauli ya hakimu uliipokeaje kwamba umefutiwa mashtaka?
Kwanza sikuelewa kama naenda kufuta mashtaka, nilijua tu ghafla na Nole. Nole nifuata gerezani, ulikuja gari nzuri ya kifahari ikanijia pale, gari ya serikali nzuri sana. Kwanza nilishangaa kwamba napelekwa wapi jamani, ile gari nzuri hivi limekuja hapa, naenda wapi? Lakini kilichonipa moyo, niliondoka na maskari wa magereza. Umeona? Yaani hapo nilipata, lakini ningeondoka peke yangu na wale, maana ningejua kama napelekwa wapi sasa. Hawa watu siwajui. Lakini kilichonipa moyo nilivyotoka kule na askari wa magereza, lakini pia na askari mmoja wa kike alikuwepo. Walinjia wakanipeleka. Mimi nikajua kwamba nakwenda kufanyiwa komito. Umeona, nakwenda kufungiwa komito sasa, yani kwenda kusomewa ushahidi, maana ndio hatua ilikuwa inafuatia. Sasa hata vyombo vya habari vilirusha kwamba walisema upelelezi umekamilika. Kwa kinachofuatia ni kufungiwa komito. Kwa hiyo ndivyo nilivyojua labda nakwenda kufungiwa komito au napelekwa wapi, sikuelewa. Lakini baada sasa kufika kwa Mheshimiwa Rema, upande wa mashtaka wakadai kwamba huyu nani mshtakiwa yuko mbele yako, umeona yuko mbele yako mshtakiwa mahali hapa, kesi ilikuwa imeshafika kwenye komito, lakini DPP ameamuru faili hili lifutiliwe mbali.
Kwa kweli niliinama. Yani sikuelewa. Nilichanganyikiwa kwanza pale pale, nikaambiwa kaa, akaniambia nani Mheshimiwa Lema kama naomba ukae mtumishi wa Mungu. Nikakaa, nilikaa nikainama. Niliinama nikafikiria kwamba kweli, ila Mungu kumbe aseme uongo. Maana kama siku mbili zimepita, nilijiona kabisa niko huru, nimeachiliwa huru katika usingizi, katika maono. Mungu alinionyesha kabisa nimeachiliwa siku tatu mfululizo, yalifuliza maono hayo kama mimi niko huru. Sasa nikajua kwamba haya ni maono tu, labda nitakuwa huru baada ya miaka miwili au baada ya mwaka mzima tena kule mbele au baada ya miezi 6. Sikuelewa kama nitakuwa huru kwa wakati ule. Kwa hiyo nilifuliza kuonyeshwa maono, tarehe 5 nilionyeshwa, tarehe 6 nikaonyeshwa, tarehe 7 nikaonyeshwa, tarehe 8 nikaijiwa. Umeona, nilikuwa nimeshawasimulia watu wa magereza, jamani mimi nimeona hiki, nimeona hiki, nimeona hiki. Kwa kivyo timia kile kitu. Kiukweli nilimshangaa Mungu. Kwa sababu kwangu ilikuwa kama vile ghafla, sikujua. Unajua nole inakujia ghafla pa, haujui. Nilikuwa najiandaa na mahakama, ama tarehe 9 ilikuwa ni mahakama yangu. Umeona? Ile shauri kwenda kufungwa kwa mito tarehe 9. Kwa hiyo nimeshajiandaa, nimesuka, nimeweza kusuka tu hivi, nikaitwa na askari. Zumaridi, Diana Edward Bundala, badilisha nguo, vaa nguo za nyumbani, unaitwa mahakamani. Nikashangaa, nikavua nguo, nikaenda kweli mahakamani, ndio nikayakuta hayo. Kiukweli nilijisikia vizuri. Nilimshukuru Mungu pale pale nimekaa. Nilimshukuru Mungu kwa kiwango kikubwa sana ndani ya roho yangu. Nisema Mungu husemi uongo. Umenionyesha kabisa siku tatu mfululizo tangia tarehe 5. Unanionyesha habari ya kutoka kwangu nimefika nyumbani. Kiukweli nilimshukuru Mungu, niliingiwa na furaha kubwa, nikasema Mungu umenikutanisha tena na watoto wangu wa kiroho. Umenikutanisha tena na familia yangu ya kimwili. Umenikutanisha tena watoto hao wanafunzi ambao hata paka sasa hata hawajaenda shule kwa ajili ya masomo. Mungu nakushukuru, naamini sasa watoto hawa wataenda shule kimasomo. Kwa hiyo nilimshukuru sana Mungu, maana watoto tangia mwezi wa 9 mwaka jana watoto wengi hawajaenda shule kwa ajili yangu mimi, kwa kushikiliwa kwangu. Kwa ile kuachiliwa kwangu huru, nikasema sasa hapa namshukuru Mungu, naamini sasa hata watoto wataenda kusoma. Kwa hiyo nimshukuru sana Mungu. Ndugu mtangazaji, leo niko huru. Naongea tena kwenye media ya ZumaridiNews TV. Niko na mtumishi wa Mungu hapa, mtangazaji wangu kwenye studio ya Mfalme Zumaridi. Kwa kile namshukuru Mungu sana.
Amina baba. Siku ya leo Mfalme Zumaridi ndo kwanza umetoka, ni masaa machache hujapumzika, lakini tunaamini tuko pamoja na tutaendelea kuzungumza mengi zaidi. Karibu sana nyumbani, watoto wako tulikukumbuka sana.
Asante. Na mimi pia niliwakumbuka sana, nimewakumbuka sana. Kila mshukuru Mungu amenikutanisha tena na nyinyi. Namshukuru sana Mungu aliyekaa ndani ya kifua changu, Mungu wa Zumaridi. Namshukuru sana.
Tukufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.